Lika kidogo kuja sasa kwenye mjini huu na kundi lako, au tutegemee vile vile kwamba hata kesho kesho kutwa ukipata kitu hapa Dar es Salaam show na mengine utakuwa vile vile kama Mtwara?
Makoti tu baba.
Unajua kitu ambacho kimenifanya nifike hapa na watu wanipokee ni ile style ambayo nilikuwa naitumia kule.
Naam.
Kabisa.
Yeah.
Kwa kitendo cha kuchange tayari umeshabadilisha formula. Yani tayari kwa nitakuwa na style yangu ile ambayo watu wameikubali na wameipokea kwa sababu wameona ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo ukiwa umekibadilisha tayari ushahamia kwenye mfumo mwingine. Na maana kama kuna mtu alikuwa anapenda style yako ya upigaji ukiwa una change hata sasa hivi anapopiga bwana hata sijakubali style yake.
Yanakuama ya.
So sasa hivi una management ambayo labda inakusimamia, uko na watu unaofanya nao kazi ama ni one man alone kama wewe tu na watu wako basi?
Management ambayo inanisimamia sina, isipokuwa yani kuna watu ambao wananipa support.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yani ile management ambayo inanisimamia hapana, ila kuna watu ambao wananipa support.
Okay.
Yeah.
We Misso Misondo umepigaje hapo?
Umepigaje hapo? Hapo nasikia tete. By the way, ile sound uliitolea wapi? Sound yako ile, unajua ukishasikia Misso Misondo kutoka mbali kuna sound yake ambayo unaisikia. Ile sound idea yake ilitoka wapi?
Hiyo
Alafu baada ya hapo tuje tuzungumzie collab yako na Rayvanny.
ile sound ipi unayozungumzia?
Hii ambayo kwenye ngoma ya Misso Misondo hii umetoka mbali tumemfuata DJ, ile sound ambayo unaisikia kama beat ile ilikuwa kuwaje mpaka ukapata kwamba hii mimi ndo nifaa, hii iwe ya kwangu?
Sema kuna vitu vitatu, kuna vile vinanda alafu kuna zile kiki zile snare.
Yeah.
Sasa sijajua unazungumzia kipi.
Tuanzie kinanda kile baba. Yaani kuna jinsi ambavyo yani.
Kile kinanda kinafuata ile nanilio melody ya yule jamaa ambaye anaimba yule.
Ah.
Yani mara nyingi kwa kule ilikuwa nikipiga ule mnanda wenyewe wanajua.
Okay.
Kwa kabla hujapiga yule jamaa ambaye anakuja kusound kabisa tumetoka, wenyewe wanaanza kuimba yani, wanakuimbia.
Wao wenyewe watu. Sawa, sasa tuzungumzie pia collab yako na Rayvanny. Maana pia naye kapita na huu upepo pia huu. Bwana Misso, mimi nisafiri naye mdogo wangu, na pia mmefanya na ngoma imekuwa tamu, video yake pia nimeitazama na vitu kama.
Mm.
Kwanza mlipigia wapi video? Nyumbani kule?
Nyumbani, yani kijiji ambacho mimi nimetoka.
Na ilikuwaje ukafanya kazi na Ray?
Ah.
Alikucheki bwana tufanye baadaye au wewe ndo ulimcheki? Nini ambacho kilitokea mpaka mkafanya ile collab?
Okay. Unajua issue kabla sijafanya collab na yule nanili Vanny Boy, yani ni my brother, napenda sana kumuita brother.
Mm.
Kabla sijafanya collab kuna watu ambao waliniface, bwana nahitaji tufanye kitu. Kaambia fresh na noma. Kwa hata nilivyokuwa bahati nzuri yani yule jamaa sio ana nini yule, anaotea sana mshikaji.
Yeah.
Siku ambayo nimeshuka hapa Dar ile first time nakuja kwa ajili ya issue. Na hiyo siku ndo habari nicheki. Uko wapi? Nikamwelekeza sehemu ambayo nipo. Fresh sema ingekuwa good sana kama tungeonana. Kaambia fresh. Kwa baada ya kuonana akaniambia mdogo wangu kuna hiki hiki na hiki tunafanyaje? Kwa hiyo nikaona ni jambo ambalo nitakuwa na linaniongeza ile yani ile push ile unajua.
Push, yeah. Mm.
Yani kama nilikuwa napanda hivi anakuja mtu anakusukuma Kajua hiki kitu kitakuwa kizuri.
Yeah. Lift fulani hivi, yeah.
So sio mbaya. Kaniambia fresh, kuna mtu alikucheki? Nikamwambia hapo ambao amenicheki. Kaambia fresh hapa haina haja ya kupoteza muda. Tufanye kitu. Na mimi nilikuwa full.
Okay.
Studio pale tukaua fresh fresh. Tuachie. Chuma kimeachiwa kimeitika.
Mm.
Hajatulia, simu ikaingia. Kesho kutwa kwa free ni kwa free fresh, inabidi tuingie bush tuwapate wale jamaa. Kaambia fresh, tukaface wale washikaji wakakubaliana fresh. Tukafunga sound ile kwetu tulishatengeneza mazingira, kwa tukakuta sehemu ambayo tayari imeshaandaliwa kila kitu.
Iko kamili
Kabla
Kwa hiyo tumefika pale hatujamaliza ile ngoma ilishutiwa masaa 2.5
yani.
Ah.
Ooh.
tu basi.
Noma sana.
Yaani complete yenyewe wale wajomba tumewakuta wako full washapiga msosi.
Wako ready muda wote.
Unajua kwa kila kitu kilisha kwa yani kimeshaandaliwa fresh yani.
Ninawakubali sana.
Yeah.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo tumefika pale hatujachelewa, ni dakika mbili nyingi raia kama wote.
Natamani kusikia kidogo kuhusu mama anasema nini sasa baada ya kuona vile ambavyo kidogo mwanzo alikuwa na ukatazo usifanye usifanye, lakini baadaye akaja akajitoa akanunulia muziki na mengine.
Yeah, mi
Sasa hivi anakuona unashindana na bro.
Na miamala tunadhani
mm.
Alisema nini wakati huo alipokuona umekuwa hivyo sasa ambavyo upo leo?
inatumwa sana kwenda kusini.
Yeah, okay. Unajua kabla ya hii kitu yani nazungumzia kwa wakati wa nyuma ambao kwa sababu kwa nimeanza kufanya vizuri yani nimekaa kwenye chat ni muda mrefu sana nilikuwa nafanya poa. Kwa hiyo akawa ni kitu kikubwa ni kupambana, kuishi vizuri na watu. Unajua kuna maisha fulani hivi mtu kisha kwenye hatua fulani hivi kuna wengi sio watakuwa na wewe, sio wote ambao watakuwa wanapenda. Kuna baadhi watakuwa labda hawapendi unachokifanya.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa kuwa makini. Yaani kuna vitu ambavyo alikuwa ananisi na yeye ndo alikuwa ananipa nguvu.
Kama mama ya muhimu.
Na pia Misondo, tuongee kitu kidogo ndugu yangu.
Yeah.
Watu wa kike mbebezi zinakusumbua kiasi gani muda huu hizo DM hizo?
Kimi umechekaje hapo?
Sababu na watu wa kike wanajua wanapenda watu ambao profile yao imevaa suti kidogo, na wewe imevaa vizuri.
Wenye majina na
Sawa, tujibu hapo alafu tena tukasikilize kidogo wimbo na Vanny Boy tujibu hapo alafu tutaenda kupata burudani.
Vipi? Kama kusikiliza hapa kwanza.
Unajua, yani kwanza nawapa pole sana watu ambaye ni mastaa wale, nawapa pole sana.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu najua wanayopitia yani.
DM nyingi.
Sasa kama mimi tu mtu ambaye ndo kwanza yani sina hata mwezi kwa hii hali ambayo niko naye.
Misondo siwezi kuishi bila wewe.
Yani kuna zile sasa sio poa.
I love you nyingi.
Lakini una sasa hizo unazipuka vipi? Labda kwa mtu ambaye kesho kutwa naye atapata umaarufu kama wa kwako, aweze kukopi na kupesa kile ambacho wewe labda umekifanya kimekusaidia. Unaepuka vipi hiyo tamaa? Sababu kama mimi DM zikiwa nyingi ukweli nitashindwa ku
Unajua
Misso ana mpenzi bwana na ni mwaminifu.
mzee, issue kwa hivi hizi kazi unajua mimi nimeanza muda, alafu pia kule sehemu ambayo nilikuwa nafanya ni kijijini. Unajua wana kijiji ni watu ambaye yani kama ni walimkeni fulani hivi, yani wanakufanya kama mfalme zaidi tofauti na mjini.
Na maisha yao ya kabisa.
Mjini kila mtu ana mambo yake sometimes. Kwa kule sasa ilikuwa yani inafika stage sasa yani mambo tangia kule walikuwa wameshaanza tena zaidi na zaidi. Kwa hiyo nilishazoea na nilijua jinsi ya kupambana nayo.
Kenda kwenye ngoma tena.
Kwa hiyo hata huku pia ni vitu vya kawaida yani.
Na pigaje hapo?
Kasema vitu vya kawaida. Sawa, sasa hivi tupate burudani kutoka kwake Rayvanny akiwa na Misso Misondo, lakini pia tukirejea tutaweza kuendelea. Tunajua kuna vingi tunatamani kufahamu, na wewe kama una swali mbali tunaweza ukatutumia. Namba yetu ni 0759 30 30 50.
Naam.
Amepigaje hapo?
Wewe Misso Misondo umepigaje hapo?
Nitakupa dada.
Upo, uchawi upo.
Upo. Ilikuwaje?
Unajua yani hivi unaweza unajua ukawa na mtu afu baadaye moja mkachanga akasema hivi ni mimi ndimi nilikuwa pale.
Nikanasa.
Ndicho ambacho nadhani Misso Misondo na Rayvanny wanajaribu kukimaanisha hapa. Kwa bwana zeka uchawi upo.
Yeah.
Bana noma sana. Nataka kidogo utuelezee namna ambavyo ilikuwa wakati wa kushoot hii video. Na utugie story kidogo, lakini jinsi ambavyo mlifika pale na Rayvanny mpaka mkashoot hii video, yale ambayo sisi hatuyajui wakati wa kushoot hii video.
Behind the scene.
Behind the scene, naamini kuna kazi ambayo mlikuwa nayo, ile audience watakuwa ni wengi sana.
Yeah.
Okay.
Mapokeo yao, Rayvanny mwenyewe alijisikia kuona wewe na ukuu wako kule kusini.
Kwanza changamoto ambayo tukianza kwenye changamoto, tulitoka na gari mbili.
Yeah.
Kuna Costa ambayo ilichukua list ya bodyguard wale, na kuna gari ambayo ilikuwa imechukua watu maalum kama sisi na meneja wangu pale na baadhi ya cameraman. So yani compete watu ambao ni muhimu ambao napaswa kutangulia. Alafu bodyguard mmoja tu ndo ambaye alikuwa kwenye gari ambayo sisi tuliharaka kufika eneo la tukio.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya bodyguard wale na nahisi kama wanafika 6 7 walikuwa wako nyuma.
Gari nyuma.
Nyuma.
Kwa hiyo tumefika pale, list ya watu ambao tulikutana nayo ikabidi tufanye jambo kwa shida sana. Yaani unajua kule kijijini sawa, alafu yani watu hawaelewi. Alafu kwa mtu kama yule, yani kwanza haikuwahi tu kutokea. Na maana taarifa ilifika kwa sababu kutoka sehemu ambayo mimi naishi na Masasi mjini penyewe wilayani ni kama kilomita 7-8 hivi. Ila watu wanaanza kuhama mjini.
Bana
Wanasogea.
Yaani sio mpaka madaladala yalijaa.
boda boda fai.
Boda boda kama wote. Bwana Misso Misondo yupo nanili.
Anakuja.
Anakuja na Vanny Boy. Tumefika pale ndinga sasa mpaka matajiri wa kule si unajua.
Yeah.
Ndinga pale kama zote yani. Kwa hiyo kule tuliandaa vitu kama kuna magari unayaona hapo na vile vitoyo baadhi ya nanili.
Yeah, kwenye video yeah.
Changamoto ambazo tulikutana nazo kwanza ajali zilitokea baadhi.
Okay.
Si unajua watu kwa sababu kule watu machizi hawaelewi. Kuna gari moja iliachia hizi nini, kuna vile vyuma vya pembeni viliachia, kwa hiyo watu walisha kuna baadhi ya watu walikuwa wamedondoka, ila bahati nzuri haikuwa sehemu mbaya, kwa hiyo
Yeah. Shoka.
Okay.
hawakuumia sana. Hizo ndio changamoto ambazo tulikutana nazo, na yule bodyguard ambaye alikuwepo peke yake hakuweza kufanyaje, yani alizidiwa, nikabidi tu stop kwanza mpaka, na mbaya zaidi gari ambayo walikuwa wanaitumia wale ilifungwa kingamuzi na maana speed mwisho 80.
Alizidiwa.
Kwa hiyo nao walichukua muda sana mpaka kufika sehemu ambayo sio.
Yeah. Eneo.
Yeah, okay.
Mimi
Sasa kabla haujaendelea tuna challenge.
Okay.
Tuna challenge?
Tuna challenge na challenge hii imeniogopesha kidogo kwa sababu imeandikwa wote.
Sababu ni moja. Kwa mara ya kwanza nchini Tanzania.
Misso, sisi wageni wakija hapa waga tunafanya nao challenge eh?
Yeah.
Sasa leo kikaratasi sijui nimpe asome kwa heshima yake ya siku ya leo.
Mpe mwenyewe Misso. Mpe. Hebu fungua utuambie kuna nini kimeandikwa humo ndani.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, nasoma kwa sauti eh?
Wewe usichungulie Kevin.
Yeah, soma kwa sauti.
Kevin vipi?
Unajuaje nachungulia kama wewe uchungulie?
Sasa mimi nakuangalia wewe ujue.
Unaangaliaje hapo?
Unaangaliaje hapo? Angalia tena. Noma sana. Lakini hopefully leo abantu wameenjoy kiukweli.
Yeah. Kwa kweli.
Wengi walikuwa wamekaa sebuleni wanamsubiri huyu bwana. Na amefika, tumeongea vitu vingi sana, hopefully tumeweza kuenjoy.
Kazi ipo leo.
Nini kimeandikwa brother?
Mpaka Misso kashusha pumzi, jue kazi ipo kweli.
Nimefanikiwa.
Bwana, nasema hivi. Msimame kwa pamoja. Director apige wimbo mcheze wote, kisha Bantu apige simu atoe maxi nani amecheza vizuri. Bwana.
Kevin leo anaua sababu Kevin yeye anafanana nao eh. Kevin, umeona Kevin
Ni bana ya
Wimbo gani?
miguu yake.
koti kabisa eh?
Huu.
Kweli mwanangu. Piga na miguu kwa mirefu hivyo.
Mleteni koti. Kuna lile koti, sema lile basi.
Yaani hapa kwa Max ninavyoona bado sijacheza.
Sasa mbona goma lijasema ni goma gani tunacheza au
La Misso.
Lolote la Misso bubu.
nichague?
Tuwekee lolote la Misso.
Kevin
Aya, ndo tunanyanyuka wote hadi Misso mwenyewe, si ndio?
hamna shida, mimi vile nimsupport Kevin. Kevin anashinda hizo hizi. Kevin unajua ana miguu mirefu. Akifanya tu hivi.
Yaani kwenye ile kochi amekaa Rayvanny na Misso.
Sasa mbona kama mimi nishaona
Kweli, kweli nakubali.
Una?
Nakubali.
Ah, unajua sengine unajua kupiga tu eh?
Yaani bro, wewe cha msingi msupport huyu, huyu ndo Rayvanny wetu leo.
wengine tunajua kushangilia.
Ah, haina shida.
Kwa hiyo tumsupport tu.
Haya, si tuko tayari director tu.
Tusi tu muziki. Oh, nikishinda oh, mbona nipendelea?
Aise.
Sema naishughulisha ujue.
Paka jasho.
Ai, sina noma sana.
Hapo Max nipewe mimi.
Misso.
Kiukweli lakini mimi nimefanya ufanisi wake kuzitekeleza.
Style zote mimi ndo nimezitoa unajua.
Kwa mimi huyu kiukweli amenisaidia.
Tunapokea simu jamani.
Mimi
Shukrani sana Kimi kwa ushirikiano wenu.
asante sana.
Kimi naye anaema amefanya nini?
We, nimecheza Misso.
Vipi? Mmenisupport?
We, sasa
Tupokee simu.
Mmenisupport.
tutapokea simu hapo kwa wabantu.
Uchawi upo kama mimi nashindwa leo. Uchawi?
Uchawi upo.
Kweli nimegewa step na blaza lakini nimezitekeleza.
Haya. Kuna simu hapo imeingia, tutauliza Bantu atatuambia.
Haki ya Mungu.
Hello? Hello, habari?
Nikishindwa naacha kazi leo.
Hello? Okay, imekatika. Namba yetu ni 0759 30 30 50.
Lakini sio kama ikata umesikia Raul unakata.
Hapana.
Umejua kunitoa jasho. Umejua kunitoa jasho.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Misso umetisha sana, lakini kuna message zinaingia hapa za Wabantu.
Tusome message.
Kwanza message, simu zinachelewesha hizi.
Okay, huyu anasema okay, simu imeingia. Ngoja tumsikilize. Hello? Hello, habari?
Apunguze sauti ya TV.
Punguza sauti ya TV yako.
Okay, ukipiga simu TV punguza sauti kama mko wengi basi toka kidogo nje tukusikie sisi na wewe kupitia simu ile.
Yeah, nafikiri itakuwa rahisi sana kutuma message kuliko kuongea na simu.
Kabisa na ndo haraka.
Huyu anasema Dakimi unatuangusha na kenzio jamani.
Kabisa zero.
Jamani.
Sikukuona kabisa.
Nimewaangusha, mjaniona?
Kwanza umeangusha mkoa mzima wa Tanga Kimi.
Huyu anasema Raul umetisha bro. Haya, huyu anasema jamani Kimi, Raul na vituko. Kevin ndo usiseme ni hatari. Haya, huyu anasema
Hiyo kwa imeharibika ke.
Hiyo ni kura sasa au nini hiyo?
aloshinda ni Rahul.
Oh, asante.
Lakini mwingine anasema mwambie DJ Misso Misondo afike na huku Arusha.
Producer.
Daraja mbili kwa wahuni.
Bana rushwa na aliko bana.
Ah, okay.
Akija sidhani kama atatamani kurudi jinsi raia wa Chuga walivyo na vibe. Anaitwa Viva kutoka Arusha.
Na ile unajua kingine, unajua wengine pia kuna hisi wale jamaa wanatoka Arusha kwa sababu ya aina ya vibe ambayo mko nalo, lakini
Yeah. Mchezaji ya.
Yeah.
kumbe ni hapa kusini. Kwa hiyo nadhani ni wazo zuri la labda anaweza kaenda kutembelea
Arusha
Arusha.
A-Town ya.
eh? Labda kuna mpango wote wa kwenda yani mikoani kufanya show na nini au ushapata mialiko?
Mipango ipo. Na hata huko Arusha naye tutaingia huko.
Okay. Safi, nadhani kwa tumtegemee
Okay.
Yeah.
kumuona kwenye mikoa kadhaa. Mimi binafsi yangu kiukweli nitoe pongezi Na nadhani unaweza ukapitia ushauri wa mama ambao alikupatia ukabaki nao.
Jamani. Nimehema.
Kwa maana unajua umaarufu bwana comes and go, lakini ukikuwa na adabu nayo ile basi unabaki pale milele kwa sababu uliishi nao vizuri. Kwa hiyo nikupongeza, lakini pia utumie vizuri ndugu yangu.
Haina shida.
Utumie vizuri bana na maisha yakawe mazuri zaidi.
Sahihi.
Yeah.
Na uzuri si tu yeye, kwa sababu ulichokizungumza nafikiri kila mmoja anatakiwa kukifuata eh. Unajua unazungumza kibantu bantu kwamba umaarufu unaponza. Kwa hiyo ambacho alishauriwa na mama yake ni kizuri pia kwetu.
Yeah, very true.
Uzuri ni wabantu wale wale. Kwa hiyo hata Raul unaweza kukiishi, Bikimi pia unaweza kukiishi, na mimi pia bwana Kevin naweza kukiishi.
Yeah, kabisa. Naweza pia kuishi bana.
Yeah.
Yeah.
Natamani kusikia kidogo, unajua huko kibantu bantu kidogo kuna mambo mambo ya ndumba kidogo.
Yeah.
Unahofia kiasi gani?
Uchawi upo jamani, uchawi
Chai upo.
Mtu asije akachukua jina lako bwana akaenda kulifanya fanya namna gani vipi?
upo.
Kumpoteza. Ni unajua sio kila mtu anapenda jinsi ambavyo unakuwa umekuwa mkubwa eh. Wengine wanachukia na wengine hata ni ndugu pia.
Sahihi.
Yeah.
Yeah. Kwa kiasi gani unahofia hizi mambo?
Au na wewe uliaga vizuri nyumbani?
Unajua siku zote ni kila jambo jema waga Mwenyezi Mungu ndo analisimamia.
Ni kweli.
Very true.
Kwa hiyo kikubwa tangia hapo tu tunamuomba dua siku zote atusimamie na atupe baraka na atunyoshe katika majambo yetu. Kwa hata hili pia naye tunamwachia Mwenyezi Mungu, naamini kwa imani yetu kupitia yeye atatusimamia.
Amina, amina.
Na kingine pia Harmonize kidogo tumzungumzie, atoka pia kusini na lote maybe tushazungumza naye, maana tunamjua ndugu yetu huwa ana support na napenda pia trending. Unaona unakuja na okay, sasa tukafanya jambo. Mmeshazungumza bana Harmonize, labda kuwa na jambo au kwanza kidogo mnasomana kidogo ramani kwanza.
Hapana.
Bado hamjazungumza lolote, lakini naamini mwanza ngoja mkafanya kitu
Yeah.
Yeah.
baadaye.
Yeah.
Sawa, basi tu nafikiri hatuna la ziada eh. Misso Misondo, lolote la kuambia mashabiki zako?
Taja si mshindi kimya, message kibao hapo na unapita. Sasa sema mshindi.
Mshindi si mimi.
Kivipi? Yaani mpaka so far mshindi nani?
Mimi.
Miso, ongea na mashabiki kwanza, afu nawatajia mshindi.
Okay.
Okay, kikubwa kwanza ni niwashukuru kwa support ambao wamenipa mpaka kufikia hapa. Najua watu wamemaliza kwa hii miezi kadhaa wamemaliza sana mabando yao, si unajua kunifuatilia
Yeah.
Yes.
hata kwa comment, na nashukuru pia kwa hizo comment zao nazo zimenimotivate sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niwashukuru na niwaombe wazidi kunisupport. Na najua sasa hivi na deni kubwa sana yani.
Yeah.
Na naahidi nitaendelea kuwafanyia mazuri. Na wajomba wa makoti wapo tena mwii wamejipanga kweli kweli. Kwa hiyo burudani bado
Oyo.
Vizuri.
zitakuwa
Haya, labda mtu akitaka kutembelea mitandao yako ya kijamii unapatikana vipi?
Maana kuna peji feki nyingi Misso Misondo
Yes, Instagram, TikTok, huko YouTube.
penye feki nyingi sana. Na jina ni moja tu, Misso Misondo.
ambalo lina double S au S moja kwenye Miso.
Miso na double S, Misondo na ina S moja tu.
Moja. Kwa Misso Misondo huyo ndo huyo
Miso.
Na kweli fake account ni nyingi, ila ina maana original siku zote inajulikana hata kwenye followers, vitu kama hivyo.
mwana. Yeah. Hata aina ya watu ambao wamefollow utaona kabisa kwamba huyu kweli ndio yule mwamba.
Aina ya watu, yeah. Yeah.
Naam.
Yeah.
Sawa, nendeni mkamfollow Misso Misondo na kama katuletea vibe pia hapa eh.
Tumeenjoy.
Kabisa.
Na mshindi wa challenge yetu ya leo ni we DJ Kimi, umepigaje hapo?
Ehe. Kwamba ndo mshindi?
Nini?
Misso Misondo.
Oh. Nilijua anajitaja yeye.
Sema bora Misso Misondo akashinda kuliko Kevin, ningepigana hapa.
Mimi nimefurahi pia kushinda
Yeah.
Wa pili, ipo ndani kwetu.
Na uzuri sasa maua yangu yako pembeni.
Unabeba wa pili.
Wa pili inakwenda hivi kwa mstari, wa pili, wa tatu, wa mwisho. Ndio hivyo inavyoenda.
Kimi sema wa pili. Tumalize ugomvi.
Wa pili ni mimi.
Wa pili mmefungana Raul na Kevin.
Ha! Mimi nafungana na baba.
Mmejitahidi eh. Tunashukuru sana Mbantu kwa kuwa na
Wa mwisho.
Obvious yeye.
wa mwisho ni Mary Mwakibete. Sawa, nashukuru sana Wabantu kwa kuwa na sisi kuanzia siku ya Jumatatu mpaka leo tunaenda kutamatisha wiki hii. Tunakushukuru sana kwa kuichagua ST Bongo, lakini kwa kuichagua The Bantu pia. Mimi naitwa Kimi, kwenye mitandao ya kijamii natumia Official Kimi. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Rahul Khan.
Yeah, ambaye unaweza kunipata pia mtandaoni kote, andika tu amrahul_ unapatikana pale, tunapiga stories za pembeni.
Nikajua utaita Raul Misondo.
Za pembeni kwa ajili ya kile ambacho tunakifanya bana.
Yeah.
Na weekend ni ndefu bana. So.
The Bantu, The Bantu.